Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Mara baada ya kwamba Simba Sports Club imeonekana kutofikia baadhi ya malengo ambayo wameyaweka, hivi sasa wameamua kuja na mpango mpya kwa kuongeza au kwa kuwateua wajumbe wa bodi ya baraza la ushauri Simba Sports Club Company Limited. Taarifa ambayo imethibitishwa kupitia vyanzo rasmi vya Simba, lakini vile vile mwekezaji na mfanyabiashara Mohamed Dewji ambaye pia ni rais wa heshima ndani ya Simba Sports ametangaza pia uteuzi huo kwa kusema kwamba katika kipindi cha miaka 5 iliyopita tangu tuanze safari ya mabadiliko, klabu yetu imepiga hatua kubwa sana katika nyanja mbalimbali. Pamoja na maendeleo ambayo klabu yetu imepiga katika kipindi hiki cha miaka 5, lakini malengo yetu bado hatujayafikia. Mojawapo ya majukumu yangu kama rais wa heshima wa Simba ni kuhakikisha uongozi na utawala bora unazidi kuboreshwa kila wakati ili kuzidi kusukuma gurudumu la maendeleo ya klabu yetu. Hivyo basi, baada ya kushauriana na mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa klabu ya Simba, nimewateua wafuatao kuwa wajumbe wa baraza la ushauri kwa maana ya advisory board la klabu ya Simba. Wa kwanza ni wapo watu takriban 21. Nitakusomea tu majina yao kwa haraka haraka ili uweze kuwafahamu pia. Wa kwanza ni Judge Thomas Mihayo, mwenyekiti; Hassan Dalali, mjumbe. Mwenyekiti of course wa kamati ni Judge Thomas Mihayo. Wengine wote ambao wanafuata hapa chini ni wajumbe. Yupo Hassan Dalali, Ismail Aden Lage, Evas Aveva, Falu Bagoza, Swedi Nkwabi, Azim Dewji, Kasim Dewji, Musley Al Lueh, Mohamed Nassor, Mulam Ngambi, Octavian Mshiu, Professor Janabi, Hassan Kipusi, Geoffrey Nyange, Gerard Yambi, Moses Kalua, Crescentius Magori, Juma Pinto, Mwina Kaduguda, Idi Kajuna. Secretariat ya Simba itaratibu mikutano ya baraza hili la ushauri. Kazi kubwa ya baraza hili itakuwa ni kushauri bodi juu ya maendeleo ya klabu yetu ya Simba, uongozi na utawala. Asanteni sana. Akamaliza kwa kusema mo. Huo ni ujumbe kutoka kwake Mohamed Dewji. Taarifa kwa wanasimba wote popote pale ambapo mnakuwa mnafuatilia Umela Media. Na mimi nimeona ni ya msingi sana, nikaona nikusogezee. Sasa vipi wewe unaona kwamba ujio wa baraza la ushauri au bodi ya washauri ndani ya Simba itachochea maendeleo ndani ya Simba? Na je, itakuwa ndio mwarobaini wa Simba kufikia malengo yake, mfano nusu fainali ya CAF Champions League, ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania bara? Niambie kwenye eneo la kutolea maoni.